United Opposition wamekita kambi Gusiiland leo ikiwa siku ya pili na wanatarajiwa kukamilisha ziara ya siku 3 hapo kesho.
Wewe Arati, nakuuliza wewe kijana mdogo, unachukua pesa kwa Kasongo, unaenda unachukua wakora, unawapatia mapanga jana ati wakuje Kisii waumize mtoto wenu Fred Matiang'i, waumize viongozi, wapige akina mama, wapige watoto. Hii pesa unachukua kwa Kasongo ni ile iko na damu ya Gen Z. Kwa nini Arati unataka mwaga damu hapa Kisii kuumiza mtoto wenu siku wako na sherehe ya maana katika jamii ya Wagusii? Aende asiende?
Watu waliweza kujitokeza kwa umati mkubwa zaidi kulaki au viongozi wa upinzani. Na jambo ambalo nimeweza kuona kwa hii ziara ya Matiang'i na wenzake wa upinzani, then kala imekuwa moja. Kala ya mavazi imekuwa moja, si kwa viongozi but kwa wananchi. Kumaanisha 2027 kiongozi yoyote mwenye atakuwa nje ya chama cha Jubilee basi ataona siku mrefu kuchaguliwa pale Gusiiland, kwa sababu pale inaonekana huko chama ni kimoja tu, chama ni Jubilee. So yoyote mwenye atakuwa nje ya hicho chama atakuwa na kazi sana.
Na njia moja ya kusapoti yeye ni kumuondolea wale vijana wanatumiwa na Kasongo kumtatiza na kutatiza jamii, si ndio? Adui yenu kubwa ni wasaliti wa jamii ya Wamgusii, wale ambaye wamekubali kuuza jamii kwa Kasongo, wanafikiria tumbo yao. Jana huyu gavana wa hapa Kisii amepewa pesa na Kasongo wakiwa na Osoro na Nyakundi na yule Zahil, wametafuta wakora wahuni, wamenunua mapanga na mishale na fimbo, wampige wamuue Fred Matiang'i jana pale Keroka na pale Kisii. Ni aibu, si aibu? Sasa nyinyi mkitaka huyu kiongozi afaulu, kwanza msafishe Kisii, msafishe wasaliti wote, mfanye nini? Huyu gavana ni one term, si one term? Huyu Arati ni one term, si one term? Wangapi wanasema Arati ni one term, one term, one term, one term? Aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? Na hiyo vijana watatu ambaye wanatumika, wanapewa pesa kila mtu milioni 2 kila wiki, wamtatize Matiang'i, watatize jamii ya Wabugusii. Msafishe, mtasafisha, mtasafisha. Na mimi nitaangalia huyu kiongozi ataheshimika mlimani, ataheshimika Ukambani, ataheshimika Ingo, ataheshimika Pwani, kama kwanza ameheshimika nyumba. Ana kama hakuna heshima nyumbani, hakuna heshima atapata nje. Ni makosa watoto wadogo kumtukana Matiang'i hapa Kisii. Watu wanasema yeye ni bure, hakuna kitu anajua, oh sijui nini. Mimi wacha nimwambie pale mlimani, hiyo vijana yote ya Kasongo hakuna kamoja kanaweza kunitukana kakiwa mlimani. Wanatolewa na vijana mbio, vijana wanatoa mbi, wakitaka kunitukana anawakombolea ndege, wanaenda kunitukana wakiwa Sugoi, lakini wakifika Githurai kiingilio ya mlima wanafunga mdomo. Mimi nataka huyu Arati na hiyo vijana watatu muwafunge mdomo wakiwa hapa Kisii, wasimtukane huyu kiongozi.
Licha ya utovu wa nidhamu pale Gusiiland, kwa ile utovu wa nidhamu ya hapa na pale, mtu mmoja ama wawili wakaweza kuuawa kwa sababu ya magoons na kadhalika, but still bado naweza sema hiyo ilikuwa ziara ya kufana sana.
Wewe Ruto na timu yako kuhakikisha kwamba vijana hawatauawa kiholela.
Jana vijana wawili waliouawa kwa sababu ya kupotoshwa, wakaambiwa hey, tembeeni pale mzuie. Ni kama wewe unajua mto Nile, ile mto kubwa ile Afrika inapeleka maji wapi? Mediterranean. Yaani unaanza kuchukua miti kama hii uzuie mto wa Nile usipeleke maji Mediterranean Ocean. Ni vile hao vijana hatutaki hata kuwataja, wataambiwa mambo yao na Riggy G, atawaambia because wanawajua. Wewe sasa ukiona vile jamii yako ilivyo, kimbia mapema, ingiliana na Matiang'i na wenzake, tukomboe Kenya hii.
Opposition waliweza kujipanga vizuri, kujaribu kuangalia Matiang'i aliweza kujiandaa vizuri kabisa ili kuweza kufanikisha hiyo ziara. Sio hiyo ziara watu wengi waliweza kufurika, imekuwa mzuri kabisa. Rigathi Gachagua ameongea vizuri kabisa pale. Amekuwa akiguza mioyo ya watu wa Kisii pale.
Si ni mtu ya Kasongo? Si huyu Arati ni mtu ya Kasongo? Sasa wewe Arati unasema mimi nisikuja Kisii, hapa ni kwa mama yako. Wewe unasema nisikuja Kisii ukiwa nani? Jana Wabagusii wameamua kiongozi wa jamii ya Wabagusii na msemaji pekee kwa niaba ya jamii ya Omugusii ni Dr. Fred Okengo. Sasa kama Fred Matiang'i amenialika Kisii, mimi nahitaji ruhusa ya Arati? Ati Arati aliambiwa na Kasongo ati Riggy G asikuje Kisii, atawaambia mambo ya ukweli. Riggy G amefika hajafika? Sasa wewe Arati, nimefika hapa, utadu? Utadu? Sasa wewe kwenda, wewe Arati kwenda, rudisha pesa ya Kasongo. Jana huyu Arati amepewa pesa akatafuta vijana Keroka na Kisii.
So ukijaribu kuangalia imekuwa ya kufana kabisa, mpaka hata Rigathi Gachagua alienda pale Bomet, area inaitwa Mulot, hapo hivyo watu waliweza kumpokea kabisa pale, watu wakawa wanaimba one term na ni Bomet. Kuna wengine wakasema sasa hata Raila Odinga alikuwa na Isaac Ruto, but siku ya kupiga kura Raila hakuweza kupata kura pale Bomet. So Rigathi Gachagua asiweze kujigamba sana, hivyo ndio watu wa Bomet wako wanakaribishanga watu na kadhalika. But inafaa ukaelewa jambo moja kuwa watu wa Bomet mara mingi, watu wa Bomet huwa wanahisi wametengwa na uongozi wa Rais William Ruto. So hapo bado iwapo opposition watajipanga vizuri, na hata Raila amekuwa akipata kura nyingi sana pale Bomet. Ukijaribu kuangalia Bomet ijakuwa ikishabikia uongozi wa Rais William Ruto sana tangu aanze kuchaguliwa. Ndiposa pale mahali opposition wakijipanga tu vizuri, kura hawezi kosa pale. Ndiposa unaona wakati wamewakaribisha hivyo siku ya jana, then imeuma baadhi ya watu wakaweza kusema inakuwaje Rigathi Gachagua na wapinzani wanapokewa na umati mkubwa sana pale Bomet, inakuwaje? Wakasema oh, hiyo ndio hivyo ndio watu wa Bomet wako huwa wanakaribisha wageni, wananga shida na wageni, hivyo hivyo hivyo, kupanguza maneno. But ndani wanaumia, wanajiuliza inakuwaje watu wa Bomet wanapokea upinzani kwa umati mkubwa kiasi. Ziara yao yatokea siku kadhaa baada ya ziara ya Linda Mwananchi kuweza kukamilika, na ni kama opposition waliweza kukaa hivyo wakaona tukiwachia huyu Babu Owino na Edwin Sifuna nafasi, then watatukalia kwa vichwa, watatutokomeza kisiasa. Ndiposa United Opposition ikabidi wakaamka kwa usingizi, ndio maana wamekimbilia pale Kisii. So walikuja wakakaa hivi wakaona wakiwachia nafasi ya hawa wakina Edwin Sifuna watatamba, kwa sababu ilikuwa imefika mahali Edwin Sifuna wamefunika United Opposition, wamefunika Rais William Ruto. Saizi hao ndio wamekuwa kitrend hizi wiki mbili, 2 weeks hizi, Edwin Sifuna na Babu Owino na kikundi chake cha Linda Mwananchi ndio wamekuwa kitrend. So ni kama hawa United Opposition wamekaa hivi wakaona hapana, Tukizidi kucheza hivi tutaondolewa kwa game. Ndio maana shabaha yao wakaelekeza wapi? Pale Gusiiland, ili kuweza bado kubakia ama kusalia kwa mawazo na vichwa ya Wakenya, kwa sababu ilikuwa imefika mahali kweli Edwin Sifuna alikuwa amewafunika na wangecheza cheza hivi ah. Ndiposa unaona kwa mitandao kwa walikuwa wamesema oh, ilikuwa ni Morara Kebaso, ikakuja ikakuwa David Maraga, ikakuja ikakuwa Rigathi Gachagua, ikakuja ikakuwa nani. Sasa mmeshift, mmeenda wapi? Kwa Edwin Sifuna na Babu Owino. But ni hivyo, ni kwa sababu hao wanakuja wakitrend hivyo, hata mpaka nani alikuwa huyu senator wa Busia Okiya Omtatah, ni vile wao wanakuja hivyo wana trend, mwisho wanafanya nini? Wanaenda wana relax, vile United Opposition walikuwa wameanza. But sasa kama Edwin Sifuna wanataka bado wasalie kwa trending, then inafaa wajikaze kabisa. Hii siku mwanzo na mwisho, wajikaze kabisa, wa sustain hiyo momentum mpaka 2027 itakuwa ni vizuri. So tumekuwa nikiwapa update kuhusiana na mambo ya United Opposition pale Gusiiland. Nikidhani tunaweza sema kwa ufupi, hii ziara yao imekuwa ya kufana, watu wameweza kujitokeza kama vile nimesema, na wako vizuri, but inafaa watie bidii zaidi. Sijui unaweza sema nini, kama uko na maoni tofauti, please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Kumbuka pia vile vile kuweza kulike hii video na subscribe hii channel. Jiunge na familia ya Gumzo News TV kwa kusubscribe. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.